Rafiki yangu, ni wakati mwingine tena nakukaribisha kwenye kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kinakuletea faraja na neno la Mungu katika maisha yako. Siku ya leo tunaangalia somo zuri sana kutoka kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya kwanza yenye kichwa kinachosema Mungu pamoja nasi. Hapa ndipo ambapo nimepata somo la siku hii ya leo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Masaa haya tunapoangalia Mungu pamoja nasi, naomba ukawe na anayesikiliza pamoja nami masaa haya, ili kile cha kwako ndicho kisikike na kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo yasiyofaa yakae pembeni, wewe pekee ukaonekane. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Jina lake ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Nuru ya ufahamu wa utukufu wa Mungu imeonekana usoni pa Kristo. Milele hata milele Yesu Kristo yuko katika umoja na Baba. Alikuwa sura ya Mungu, sura ya ukuu wake na enzi, mng'aro wa utukufu wake. Ili kuufunua upendo na utukufu wa Mungu, alikuja katika ulimwengu wetu. Katika ulimwengu huu wa giza alikuja kuifunua nuru ya upendo wa Mungu, kuwa Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ilitabiriwa kwamba nao watamwita jina lake Imanueli. Kwa kuja kukaa nasi, Yesu alikuja kumfunua Mungu kwa wanadamu na malaika. Alikuwa neno la Mungu. Mawazo ya Mungu yalisikika ndani yake. Katika ombi lake kwa wanafunzi wake akasema, nami naliwajulisha jina lako, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, na mwingi wa rehema na kweli, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Ufunuo huu haukutolewa kwa wanadamu waliozaliwa katika dunia tu. Dunia yetu ndogo ndicho kitabu kidogo cha kusomwa na walimwengu. Kusudi la kipekee la neema ya Mungu, siri ya upendo wa ukombozi, ni mada ambayo malaika wanatamani kuichunguza na wataichunguza milele zote. Wote waliokombolewa na wale wa dunia ambazo hazikuanguka watauona msalaba wa Kristo ambao ndio elimu yao na wimbo wao. Itaonekana kwamba utukufu ung'ao usoni kwa Mwana, yaani Yesu Kristo, ni utukufu wa upendo wa kujikana nafsi. Katika nuru inayotoka Kalvari itaonekana kwamba sheria ya upendo wa kujikana nafsi ni sheria ya uzima duniani na mbinguni, kwamba upendo ambao hautafuti mambo yake wenyewe, chanzo chake ni katika moyo wa Mungu, na kwamba kwa yule aliye mpole na mnyenyekevu inadhihirishwa tabia yake yule anayekaa katika nuru ambayo mwanadamu hawezi kuisogelea. Hapo mwanzo Mungu alifunuliwa katika kazi zote za uumbaji. Ni Kristo ndiye aliyeziumba mbingu na kuweka misingi ya dunia. Mkono wake uliweka walimwengu katika anga na kuyaweka maua katika nchi. Zaburi 65 fungu la 6 na Zaburi 95 fungu la 5. Milima aiweka imara kwa nguvu zake, bahari ni yake na ndiye aliyeifanya. Ni yeye Ndiye aliyeijaza nchi kwa uzuri na anga kwa nyimbo. Na juu ya vitu vyote duniani na angani na mbinguni aliandika ujumbe wa upendo wa Baba. Sasa dhambi imechafua kazi safi ya Mungu, na hivyo maandiko haya ya upendo wa Mungu yanadumu kuwako. Hata sasa vitu vyote alivyoviumba vinatangaza utukufu wa uwezo wake. Hakuna kitu chochote isipokuwa moyo wa ubinafsi wa mwanadamu ambao kinaishi kwa ajili ya chenyewe. Hakuna. Si ndege anayelifurahia anga, si mnyama anayetembea chini ya ardhi, bali anatoa huduma kwa ajili ya uhai wa vitu vingine. Tunaishi kwa kutegemeana. Hakuna jani la msituni au nyasi, unyasi mdogo ambao haufanyi huduma. Kila mti na kichaka na jani hutoa vitu vya asili vya uhai ambavyo bila hivyo mwanadamu au mnyama hawezi kuishi. Na mwanadamu na mnyama huhudumia miti na vichaka na majani. Maua hutoa harufu nzuri na kufunua uzuri wake kwa kuibariki dunia. Jua huangaza nuru yake ili kutoa furaha kwa malimwengu elfu. Bahari, chanzo cha chembechembe zetu zote za mabubujiko, hupokea maji kutoka kila mahali, lakini hupokea ili kutoa. Umande unapanda kutoka katika chanzo na kuanguka katika nchi ili iweze kuotesha mbegu. Malaika wa utukufu, furaha yao ipo katika kutoa, kutoa upendo na kutoa ulinzi bila kuchoka. Viumbe wa mbinguni wanaibembeleza mioyo ya wanadamu, wanaleta nuru katika ulimwengu huu wa giza kutoka mbinguni. Kwa huduma ya upole na uvumilivu, wanapita katika roho ya binadamu ili kuwaleta wale waliopotea katika ushirika na Kristo, ambao ni wa karibu kuliko wenyewe wanavyoweza kujua. Lakini tukiacha hayo yote, tunamwona Mungu ndani ya Yesu. Tukimwangalia Yesu tunaona kana kwamba Mungu anaishi katikati yetu, lakini katika vazi lingine. Tukimwangalia Yesu tunaona kwamba kutoa ni utukufu wa Mungu. Sifanyi neno kwa nafsi yangu, alisema Kristo. Baba aliye hai aliyenituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, bali utukufu wa yeye aliyenipeleka. Yohana 8:28 na Yohana 6:57. Yohana 8:50, Yohana 7:18. Katika maneno haya kanuni kuu imewekwa ambayo ni sheria ya uzima kwa ulimwengu. Kristo alipokea kutoka kwa Mungu ili apate kutoa. Kwa hiyo katika nyua za mbinguni, katika huduma yake kwa viumbe vyote, kupitia mwana mpendwa, uhai wa Baba huwafikia wote. Kupitia mwana unarudisha katika sifa na huduma ya furaha. Wimbi la upendo kwa chanzo kikuu cha vyote. Hivyo kupitia kwa Kristo mzunguko wa ukarimu unakamilika, ukiwakilisha tabia ya mpaji, kanuni ya maisha. Rafiki yangu, mbinguni kanuni hii ilivunjika. Dhambi ilitokana na ubinafsi. Lusifa ambaye ni kerubi wa kusitiri alitamani kuwa wa kwanza mbinguni. Alitafuta kuwa kiongozi wa viumbe wa mbinguni, kuwafanya wamwache muumba wao na kuwafanya wamtii yeye. Kwa hiyo alimwonyesha Mungu vibaya, akimfanya aonekane kuwa anatafuta kujiinua. Kwa tabia yake ya uovu alitafuta kumzunguka muumbaji mwenye upendo. Kwa njia hiyo aliwadanganya malaika, kwa njia hiyo akawadanganya wanadamu. Aliwaongoza malaika kutilia mashaka neno la Mungu na kutilia mashaka wema wake.
Kwa sababu Mungu ni wa haki na utukufu mwingi, shetani aliwafanya wamtazame kuwa ni katili na asiyesamehe. Kwa njia hiyo aliwavuta kujiunga naye katika uasi dhidi ya Mungu, na giza lao ole likaikumba dunia. Ulimwengu ulikaa gizani kwa kutomwelewa Mungu na tabia yake. Ili utusitusi wa giza uweze kuondolewa, ili kurudisha ulimwengu kwa Mungu, ilipaswa nguvu ya shetani ya kudanganya ivunjwe. Jambo hili lisingefanywa kwa kulazimisha. Kufanya jambo kwa kulazimisha ni kinyume cha kanuni za serikali ya Mungu. Anatamani huduma ya upendo tu, na upendo haulazimishwi. Hawezi kupatikana kwa kulazimisha au kwa kutumia mamlaka. Ni kwa upendo tu ndipo upendo unaamshwa. Kwa kumjua Mungu ni kumpenda. Kumjua Mungu ni kumpenda. Tabia yake inapaswa kudhihirishwa tofauti na tabia ya shetani. Kazi hii inaweza kufanywa na mmoja tu katika ulimwengu wote. Yule ajuaye urefu na kina cha upendo wa Mungu ndiye tu anaweza kufanya hivyo. Katika giza la ulimwengu, jua la haki litaonekana lenye kuponya katika mbawa zake. Malaki 4:2. Mpango wa wokovu wetu haukuwa wazo mbadala. Haukuundwa badala ya Adamu kuanguka, baada ya Adamu kuanguka dhambini. Ulikuwa ni mafunuo ya siri iliyofichika tangu zamani za milele. Warumi 16:25. Ilikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika kale na kale katika kiti cha enzi cha Mungu. Tangu mwanzo Mungu na Kristo walijua juu ya uasi wa shetani na juu ya anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya yule muasi. Mungu hakuruhusu kwamba dhambi iwepo, bali aliona dhambi ikitokea, naye akafanya matayarisho ya kuikabili dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba yeye mwenyewe aliamua kujitoa kiasi cha kuweka agano la kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kupitia Yesu pekee ndipo upendo wa Mungu ulidhihirishwa na sura yake ilionekana tena ya upendo na tabia yake. Rafiki yangu, leo nakuletea na kuwakilishia Mungu ambaye aliishi pamoja nasi ndani ya Yesu Kristo. Aliishi katika mwili, alifanyika mwili ili akuokoe wewe. Ikiwa huyu Mungu anakupenda kiasi hiki, kwa nini usimpende na wewe? Kwa nini usionyeshe majibu ya upendo kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini unahitaji kujinyonga, kunywa sumu, kujiua kwa sababu ya shida ulizo nazo, wakati yupo ambaye alishakufa kwa ajili yako akafufuka, yaani Yesu Kristo? Anakupenda kuliko hao waliokuudhi. Anakupenda kuliko hao waliokuumiza. Uchumi usiwe ni sababu ya kuona kama vile Mungu anakuchukia. Wewe ni wa thamani kuliko fedha wala dhahabu. Mungu akusaidie leo unapotoa maisha yake kwake, lakini pia mizigo yote ukimwachia Yesu ili aibebe. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji aliyesikia kipindi hiki. Upendo wako umedhihirishwa kwake na amegundua unampenda kiasi cha kujitoa, na hivyo basi yeye ni wa thamani kwako. Naomba ukampatie neema na ushindi na nguvu, usipungue kwake hata kidogo. Muondolee mzigo anaopitia, muondolee magonjwa, mpe ushindi wa dhambi, akaione sura yako katika uhalisia wake, akakuone katika sura ambayo ni halisi, sio ile ambayo shetani anaileta kwake mara kwa mara ya kwamba Mungu anakuadhibu kwa sababu ya dhambi zako, Mungu anakutesa kwa sababu umemkosea Mungu, hakujibu kwa sababu una dhambi. Leo umeleta sura nyingine yenye upendo na fadhili. Asante, maana kwa kusikia hili anaanza kupokea badiliko ndani yake, anafunguliwa vifungo vyake na kuwa huru. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.